Ya nani sasa?
Toa simu tukupekue picha, ufute picha.
Kwani hapa msibani napiga peke yangu? Mbona mimi mnanionea?
Kinachoendelea hapa ni Dr.
Kwani hapa msibani hawa wote wanapiga picha muwaoni?
Manyaunyau ameshikiliwa.
Mbona mnanionea mimi? Nauliza swali. Kwa hiyo hawa wote wanaopiga picha wana simu zao, hamuwaoni?
Umechukua picha ukiwa umechukua hivi, umemfuata chini ya umemfuata chini ya.
Mbona mnanionea mimi? Kwa nini mnanionea? Kwa hiyo mmepanga. Kwa hiyo mimi nisije kwenye msiba.
Wewe baba mpumbavu sana wewe.
Kakangu, mimi nisije kwenye msiba, mnanionea? Watu wote hawa wanakuwepo hapa muwaoni shehe?
Msibani uje huko, mbona ukuwa kule ndani?
Eh? Kwa nini mnanionea namna hivyo bwana? Huu msiba nimekuja kuzika hapa sehemu ya msiba.
Baba mjinga sana wewe.
Kwa nini tunafanyana hivyo?
Yaani wewe unakuja kutafuta mambo yako huko, wote umekuja msibani.
Eh?
Shehe
Sheria iwepo, sio kuoneana.
Mpumbavu sana huyu baba.
Dr. Manyaunyau
Msikamfuata huyo na mambo yake.
kafanya nini kwani?
Ana hasimu wake. Badala aje msibani amekuja kutafuta ugomvi.
Wewe kakangu na mambo lako hivyo blaza.
Dada, amechukua picha za nini?
Mimi nakwambia usiuache msiba kakangu.
Mpumbavu sana. Anajua mwenyewe alichokifanya.
Haya maisha kakangu.
Jamani, mpumbavu sana huyu baba, mkorofi sana.
Katika rada za nguvu ninazoona, niliona kabisa ni jinsia ya kike na watu ambao wako watatu walikuwa nyuma katika jinsia ya kike. Kwa hiyo hatuna haja kusema kwenye mitandao hapa, mwisho wa siku tutawapa maneno waganga feki, maana sio kila mganga anaweza akajiamini akaja hivi kusema. Unaposema lazima uwe na uhakika. Mimi nina uhakika, nina nguvu, najua, ndio maana nasema.
Sasa hapo tugusie hapo hapo kwenye waganga hapo. Kumekuwa na waganga wengi sana hapa Tanzania na wapo baadhi ya waganga, labda nimsemee mganga Dr. Manyaunyau. Yeah.
Subiri kwanza. Manyaunyau sio mganga. Nisikilize bro, msipende kuwapa watu vyeo.
Ni nani?
Manyaunyau anapenda kuitwa mganga ila sio mganga. Maana ya mganga ni uganga ulionao katika mwili au katika shughuli zako. Ukiniambia Manyaunyau ni mganga, kaishamtibia nani au alimpa nani dawa akafanikiwa, nitafutie mmoja.
Kwa hiyo tumuite nani sasa?
Yule muite shabiki wa mganga.
Sawa. Amekuwa akikuzungumzia mara kwa mara kwa matendo yako.
Ndio yule, acha nizungumzie mimi, ndio habari ya Dar es Salaam, namsumbua na muumbua na nataja siri zake.
Wewe unamchukuliaje Manyaunyau?
Fariki alijitangaza mtaalamu mmoja akasema, bwana mimi naomba niletee huyo mtu, huyo mtu atakuwa ana nguvu za kichawi ambazo amefanyiwa. Bahati mbaya mzuri yule mtu alichukuliwa akapelekwa kwa huyo mtaalamu na mtaalamu akafanya mambo yake anayoyafanya, akatuhakikishia sisi wengine, akasema kwamba kazi nimemaliza, hapo aende akafanya operation na vitu vingine vitakuwa vinaenda sawa. Lakini kuna vitu ambavyo baadaye watu tukasikia kule operation kweli imeenda salama, lakini mwisho wa siku dada yetu akawa ametutoka. Lakini sasa hapo hapo narudi kitu, mtu anawezekana akawa kweli amefanyiwa ushirikina, lakini natoa tahadhari kwa ndugu, hata na wewe ambaye uko hapa, mtaalamu ama waganga wengine wasiwe wachonganishi kwenye familia za watu. Unajua, unapotangaza mgonjwa kama huyu amerogwa ndani ya public za watu, alafu mwisho wa siku, unajua mtu anapokwenda kwa mganga, awe Muislamu awe Mkristo, atakwenda kwa sababu ya shida. Sio watu wote wanapenda kwenda kwa wataalamu. Sasa mganga unapotokea kutangaza matatizo ya mgonjwa wako the public, kwanza unamsababishia matatizo yule mgonjwa wako, kwa sababu kwenye public kama ni aliyefanya lile tukio ni ndugu, manake atapata taarifa. Kama aliyefanya lile tukio manake ni jirani, manake atapata taarifa. Mwisho wa siku utamtengenezea matatizo hata yule mgonjwa. Kwa hiyo hata kama wewe ulikuwa una dawa za aina yoyote ambazo zilipaswa kweli kumsaidia huyu alilogwa, kwa hiyo pia unatengeneza mazingira magumu. Kwa hiyo waganga wengi wako kibiashara, wapo kibiashara, kwa sababu unapomtangazia mgonjwa na kumweka sehemu za public, kwanza umemuingiza katika vitu ambavyo katika jamii inamchukulia yule mtu ni mchawi, ni mshirikina, kwa sababu watu wengi wanapokuja kwetu wanakuwa na imani za namna hiyo. Kwa hiyo nawasihi pia wasifanye vitu vya namna hiyo waganga. Sasa leo hii unakuta mganga huyo huyo ameshindwa kumtibia huko alipotoka, na leo hii bado anakwenda tena hapo hapo kwenye msiba, anakwenda tena kufanya interview ya kusema kwamba yule Mtu kweli alilogwa, ilikuwa 1, 2, 3. Sisi waganga tuna kanuni zetu na tuna taratibu zetu za kisheria. Hata serikali inavyotupa vibali tuna miko, na ndio maana hata leo hii wewe unapoumwa hapo ulipo, ukienda hospitalini, kitu cha kwanza, hata kama ulienda na ndugu zako, daktari anapenda azungumze na wewe, kwa sababu huwezi jua, kwa sababu hata hawa madaktari wanaamini kuna magonjwa mengine yanafanywa na Uswahili, sio kwamba hawa madaktari wa kizungu hawajui, na ndio maana hawataki muingie wengi. Anataka daktari uwe na mgonjwa wako, kwa sababu ni vitu vya siri ambavyo vinatakiwa viwepo wewe na mgonjwa wako. Sawa. Sasa unapotoka pale kwenda kwenye public, kwa hiyo tayari umevunja miko.
Wote ni watu ambao wanadili na jadi na wote Watanzania wanawatazama hapa. Tafsiri hii ina maana gani? Kuliweka sawa.
Sisi wote, ngoja nikwambie kitu kimoja, sisi wote tunajenga nyumba moja, na kama tunajenga nyumba moja, riziki huwa anatoa Mungu. Sawa. Kama riziki anatoa Mungu, sisi katika kugombana kwetu labda tunagombania, tunaweza kusema labda nini, sijui ni wateja, sijui ni nini. Alafu mimi sikuwa serious kwa sababu wote tunatukana, yeye ananitukana, yeye tunatukana, sawa.
Wewe unaweza kuwa na wateja kuliko mimi. Kwa upande wako subiri kwanza. Hapo hapo nimeingia interview.
Sisi, yeye ananitukana, mimi namtukana, wote sisi tunakaa tunafanya moja, sijui unanifahamu.
Waandishi. Samani.
Lakini katika vitu ambavyo vipo sawa, hakuna haja sisi ya kugomba, kwa sababu unajua hii nchi inaendana na sheria, sijui unanielewa.
Vipi?
Kila kitu kina utaratibu wake, na ndio maana sisi tunapokuwa tunagombana, hatujakuja kugombana.
Mimi ni kijana wako. Mimi ni kijana wako. Oya, mimi ni kijana wako, tulia wewe.
Usifanye mambo ya kugombana sasa.
Tulia, mimi ni kijana wako. Mimi ni kijana wako.
Tusigombane, hatujakuja kugombana, tufuate sheria ndugu.
Mimi